Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Jambo kubwa, ni ujenzi mkubwa, na wale ambao watapata bahati ya kushuhudia ujenzi ukimalizika na jengo hili kuzinduliwa, sasa wataona hali ya Tanzania tunavyokwenda katika vitu vyenye ubora na vilivyo imara zaidi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Rais Magufuli kwa kuniomba nije huku, na naibu makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru, wamekaambia waniongoze tuje pamoja. Wenzangu washafanya kumbe hii kazi, na mimi nimefanya leo vile vile. Kwa hiyo nimefurahi sana, furaha yangu ni kubwa sana, na mimi kwa njia yote ile nimeona jitihada za serikali yetu hii, na namwombea Dr. Magufuli kila la heri kwenye kazi nzito ya taifa letu. Huko ndio kujitawala. Kutawaliwa si kuzuri, kubaya, na anayekutawala anafanya anavyotaka yeye, anafanya kwa utashi wake na vile ambapo yeye anataka kufanya. Lakini tunapochukua hatima ya kujitawala wenyewe, tunafanya mambo kama haya makubwa kwa ajili ya wananchi. Kwamba hii ni ofisi ya wananchi wa Tanzania. Imekuja wakati wetu wenyewe, wanajenga vijana wetu wenyewe, wana uwezo kuliko walifanya miaka hiyo, na naamini haya ndio matakwa ya Tanzania. Hii ni nuru kubwa imekuja kwetu leo. Na punde nimeambiwa hapa kwamba kazi mnaifanya nyinyi vijana JKT, sasa hii mmepata heshima kubwa sana. Hii ni heshima kubwa, lazima muishangilie, lazima muikumbatie heshima hiyo. Katika hali ya kawaida kazi kama hii wangepewa mashirika ya kimataifa, wangepewa wajenzi wa nje ambao wana uwezo wa kujenga majengo ma skyscrapers, sema ma skyscrapers. Sasa hapana, hii watajenga JKT. Kwa hivyo Tanzania imekupeni heshima kubwa, kwa sababu rais kakupeni heshima hiyo. Na mimi naungana na Watanzania wenzetu sote kwamba tunajua uwezo huo mnao, na baada ya si muda mrefu watu wakija hapa watashangaa kuona majengo hili linakwenda juu hatua kwa hatua. Na kuna sihini sana na kuombeni sana, mkaze nguvu, muongeze nia, muongeze ari na muongeze wazalendo, maana nyinyi wazalendo kwa kweli, lakini muongeze katika ujenzi wa hapa. Ari yenu, uzalendo wenu na nia yenu ndio itawapa Watanzania matumaini ya baadaye katika ofisi yao mpya hii ya State House.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.